Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda. Namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Neema Musa. Ni Mwiraki aliyeokoka.
Amen.
Na nimeokoka jana hapa hapa.
Yes, shangilie Bwana. Hai.
Amen. Yaani mambo mengi mengi nilikotoka huko. Lakini kumbe hapa Mungu hapa anatisha.
Yes.
Amen.
Ah, makofi zaidi ya hapo.
Yaani sijawahi, mimi nilikuwa nikisikiliza ushuhuda huko labda kwenye redio, unasema hawa watu wanapangwaga. Amen. Mtu akisema nimetendewa, anasema huyu mtu alipangwa. Ule wakati wa ushuhuda ukifika ndo anasimamishwa. Hakuna mtu ambaye haamini kama mimi nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu anatisha kweli. Nimefika hapa, kabla sijafika nilimwambia mimi nimechoka na haya makanisa. Huyu Yesu kama atakuja atanikutiaga tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisikia tu huku ushuhuda, huku muujiza, huku wapi, unachanganyikiwa kama hujatulia. Bwana Yesu asifiwe. Ninapitia mapito ambayo kama vile ni mtoto yatima. Sina mtu hata wa kunifariji. Alichonijibu akaniambia uko tayari nikukupeleka kuna mahali tunaenda. Nikamwambia ili mradi isiwe kwa mganga wa kienyeji. Kama ni kanisani tunaenda. Aliponiambia tu kwanza, cha kwanza nakupa namba ya baba wa kiroho. Nikasema kweli? Kitu gani ilikuwa kinakusumbua mamangu, ongea. Nikamwambia na mambo mengi kwenye simu siwezi. Akasema we niambie chache. Nilivyomweleza akaniambia hayo mbona yameisha tu.
Yes.
Amina. Kuanzia ule muda mimi na miaka 3 siwezi kula chakula. Nimeshazunguka mahospitali KCMC, Benjamin Mkapa, hospitali Mount Meru pale ni kama nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ambayo kwenye ile hospitali sijakanyaga. Nikapata kaamani, nikasahau huko nilikotoka, sijaonana naye. Nikaanza kula kidogo kidogo, chakula kidogo kidogo. Nikasema ndio nimekula ugali na dagaa. Na kati kupitia ile sauti tu ya mtumishi wa Mungu nilikuwa siwezi. Hii madhabahu nitaifuata popote alipo.
Shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Amen. Nikafika hapa jana. He. Hakuna cha ile maombi, kuna maombi huko tulikotoka mimi naelewa. Yaani baba aliombea tu maombi simple, akaniambia amini itakuwa. Nikasema baba akaniambia kuanzia leo ukifika nyumbani kula unachotaka. Nikasema cha kwanza ni dagaa nyama.
Yeah. Chakula pendwa.
Ndo nimekimisi kwanza, cha kwanza. Nikasema nikifika natafuna kwanza. Si baba aliniambia. Nikamwambia vile mtumishi wa Mungu aliyenileta, nikamwambia wewe fanya usafi hapa, mimi nachomoka. Ni ndio nilichokimisi kwanza, baadaye mengine. Nilipofika nikanunua dagaa nyama pati 4. Nafika nyumbani njiani naangalia kotoko nimefungua na kula natafuna. Na meza natafuna, kati ilikuwa hakipiti.
Amen.
Nafika nyumbani na pati 2. Nikasema sasa hawa watoto itawatosha kweli? Nikasema watajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaponiona nakula ni kama mtoto mdogo, nakula tayari, nakula kidogo kidogo.
Amen.
Siwazi. Hii sio afya yangu kwa wanaonijua huko. Na muda si mrefu tu, yaani tuko pamoja. Hapa nimejaji tayari nimejiconnect hapa.
Tunarudi kwenye afya. Tunarudi kwenye afya. Tunarudi sehemu yetu.
Amen. Tutakuwa pamoja. Na nilimwambia mtumishi wa Mungu leo nimekufuata nyumbani na jana, siku nyingine sikufuati. Nikifika pale naangalia bango na nazama.
Amejua nyumba.